Katika NBA, stori kubwa leo ni kuhusiana na kijana anaitwa Edris Bam Adebayo ambaye ameiongoza timu ya Miami Heat kuwapiga Toronto Raptors kwa vikapu 90 kwa 89. Bam Adebayo ameweza kupiga points 16, rebound 15 na assist 3, na ilikuwa ni moja kati ya game ngumu kabisa ambayo ilikuja kuamuliwa mwishoni kabisa na kijana Wayne Ellington ambaye alipiga basket ya mwisho kabisa leo katika gemu hiyo, ambayo pia kijana ambaye alikuwa ni mchezaji bora wa wiki tulimzungumzia jana, anayefahamika kwa jina la DeMar DeRozan, aliweza kupiga point 25, lakini haikuweza kuwasaidia Raptors kuwapiga Miami Heat. Game ilikuwa ni tamu sana, tutakuja kuimalizia hiyo. Hiyo ilikuwa ni katika upande wa mashariki. Katika upande wa magharibi, Portland Trail Blazers waliweza kuwapiga Oklahoma City Thunder kwa vikapu 117 kwa 106. Shukurani kwa CJ McCollum once again, performance nzuri kabisa kutoka kwake akiweza kupiga point 27, rebound 3 pamoja na assist 7. Kwa maana hiyo sasa, msimamo katika pwani ya mashariki ni kwamba baada ya mechi hiyo Miami Heat wamesogea mpaka nafasi ya 4, na katika msimamo wa kule East ni kwamba Boston Celtics wapo nafasi ya kwanza, wameshinda game 33 na wamepoteza 10. Halafu Toronto Raptors wapo nafasi ya pili, wameshinda game 21, wamepoteza 11. Cleveland Cavaliers kina LeBron James hawa wameshinda game 26, wamepoteza 14. Miami Heat wapo nafasi ya 4, wameshinda game 23 na wamepoteza 17. Na Wizards, Washington Wizards wapo katika nafasi ya 5 wakiwa wameshinda game 23 na wamepoteza 17. Msimamo upande wa magharibi, au sio bwana? Golden State Warriors bado wanaongoza ukanda wa magharibi wakiwa wameshinda game 33 na wamepoteza 8 tu, wakati Houston Rockets wapo nafasi ya pili wameshinda game 28 na wamepoteza 11. San Antonio Spurs wameshinda game 28 wamepoteza 14. Timberwolves, Minnesota Timberwolves game 26 wameshinda na wamepoteza 16, na Portland Trail Blazers baada ya ushindi wa leo wameshinda game 22 na kupoteza 18. Sasa tumalizie na play of the day, au sio bwana? Tamu kabisa ya leo ni basket ya mwisho ya Wayne Ellington. Tazama hapo, imebaki sekunde 3 na Miami Heat wapo nyuma kwa vikapu 88, wakati Toronto Raptors wana 89. Mpira anao Dragic, au sio? Anamwangalia yuko wapi Wayne Ellington. Wayne Ellington anapokea huo mpira, anajaribu kuingia hapo, unaona mtu mmoja anajaribu kumblock, lakini wapi, anakwepa, anaweka imo na mpira unakuwa umemalizika hapo. Naona vijana wa Raptors wamekuwa wanashikwa na hasira hapo kwa mbele kidogo, unaweza ukaona DeMar DeRozan akitaka kumpiga Dragic ambaye ndo alitoa hiyo assist, alitoa hiyo pasi ambayo Wayne Ellington akaweza kupiga basket ya mwisho ikiwa imebakia sekunde 3 tuna game kuisha. Kutoka NBA, hayo ndio ambayo tumeyakusanya leo.